Wanalipa taxes. Aina ya pili ni employers ambaye wananyanyasa wafanyakazi na pengine hawalipe taxes. So naomba through Minister of Labor, Dr. Atwoli iko hapo, turekebishe mambo hayo kwa ajili ya wafanyakazi, maana hatutaki kuishi strikes. Sisi ni watu wangwana, na kwa hiyo ninaomba wafanyakazi walindwe na wasaidiwe wherever they are. Your Excellency, sasa I want to recognize a delegation from Egypt. We have a delegation from far end Egypt who have come all the way. It is the COTU of Egypt, and they are here, Your Excellency. They have come to join us together with you. Kindly, I want to recognize them to stand wherever they are. They are led by Brother Eid, the Secretary General, equivalent to COTU in Egypt. I don't know where they are. You can stand up. Let Excellency see you. He's the Secretary General of Egypt. Your Excellency, I want to call now upon Dr. Francis Atwoli. Dr. Francis Atwoli, umekaa na yeye, tumekaa pamoja naye. Na si mtu rahisi sana, unajua yeye bado iko na nguvu mingi. The last time nilijua yeye alikuwa na watoto 18. Your Excellency, it's very important. Ujue ni mtu ya nguvu sana. Sisi wengine tulifunga chapter hiyo. Lakini ukiona yeye hivyo bado iko na, niseme yeye bado iko na ile mama ya mwisho yang yang. So mtu kama hiyo, Your Excellency, si mtu rahisi sana. I thought mngepiga makofi upande hiyo. Yeye pana rahisi. Kwa hiyo nashukuru kwa kazi yako. Hiyo kuendelea hivyo, wewe endelea, lakini tusaidie wafanyakazi.